Hii dude hapa ni kama dude tunaifanyia kazi.
Tunauza rasta 1300, maji ya moto 2500. Karibu sana wateja, plant 18,000, plant 15,000. Karibu sana wateja, karibu Amir Boss. Tunauza rasta 1300.
Nahisi hapa umesikia. Ninachoomba vijana tufanye kazi na tuwe waaminifu. Na vile vitu vya kujishawishi kwenye madrogi, yani ulevi, kujisha
Anakamatwa wizi, na mke wa mtu.
nakamatwa wizi, Mke wa mtu, tuachane na vile vitu. Unajua nini, wanawake siku hizi wanapenda ni hela. Unaweza kuwa una hela yako hata kuna sura mbaya watakufuata tu. Watoto siku hizi kuna watu wengine wazaa lakini wanapata watoto kwa sababu wana hela. Wana hela ndio kwa maana wanapata wale watoto wanazaa, wanapata wake kwa sababu wana hela. Mwanamke hawezi kupenda bila hela.
Ndiyo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa na Tatana Official. Nyuma kamera yupo Nembo bana. Bana ni tumekutana na kaka yetu hapa, tunataka tuweze kuzungumza naye kuhusiana na jinsi anavyopita mtaani na kuweza kuuzisha vitu vyake meshe hizi hapa. Wadada wengi wanapenda sana kusafisha kichwa chao. Na ukija ukiangalia ni meshe aina nyingi, na ukiangalia vijana wengi huwa wanajishughulisha na kazi za tofauti na hizi ambazo wanazifanya hapa, na ni mpambanaji, maana haiwezekani wewe kama wa kiume wewe unauza meshe, lakini walio wengi wanachukulia kwamba ni biashara vya kike. Bwana, nataka niweze kuzungumza naye ili kuweza kujua changamoto gani ambazo huwa anazipata kwenye biashara vyake. Bwana, mambo vipi?
Poa bro.
Mzima?
Mzima kabisa.
Ududu?
Ududu kabisa.
Vipi, labda nataka kwanza niweze kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Meshaki Shauri.
Meshaki Shauri.
Ya.
Pesa Meshaki bana, mimi nataka niweze kujua kwanza kwa upande wa ndoa, labda una watoto wangapi na wake wangapi?
Ya, mimi kwa sasa hivi na mke mmoja na watoto watano. Ya, nipo naye kabisa nyumbani.
Watoto watano.
Ya.
Mbona umezaa mapema sana?
Unajua kuzaa mapema, kwanza kuzaa ni utajiri. Utajiri wa kwanza pa chini ajua ni kuzaa. Wa pili ni uwe na upango wingi nini. Yaani usiishi kuuza maparcel, yani Kiswahili Tanzania sijui wanasemaje, kuuza uwanja, yani uwe na uwanja, yani utajiri wa kwanza uwe na uzao wengi, wa pili uwe na uwanja wingi.
Uwanja.
Yani hapo kimaisha unatoboa.
Hivi kuna tofauti gani wa uwanja na wanja?
Uwanja yani njoo siku kwa maana nikwambia mimi Kiswahili cha Tanzania sijakishika vizuri.
Basi kumbe hujaki.
Yeah.
Ningetaka kwanza uweze kuwasha kwanza hiyo nani yako.
Hii dude hapa. Hii dude hapa ni kama dude tunaifanyia kazi.
Tunauza rasta 1300, maji ya moto 2500. Karibu sana wateja, plant 18,000, plant 15,000. Karibu sana wateja, karibu Amir Boss. Tunauza rasta 1300.
Nahisi hapa umesikia.
Nimesikia kabisa. Naona kuna maji ya moto, maji ya baridi. Maji ya baridi inauza shilingi ngapi?
Hii maji ya, yani ni rasta za kawaida. Yani kuna kuaga maji ya moto, hiyo maji ya moto ina stingi fulani wanaisukaga. Na hizi zingine za kawaida kuna stingi fulani wanazisuka. Yani na ndio gisi tofauti wa bei upo.
Ila si zote zinazungushiwa tu hivi.
Hamna, kuna inazungushiwa. Inazungushiwa kiivo ndio, lakini kuna ingine inazungushwa inaachwa sehemu fulani kiwazi, alafu baadaye wanakuja kuisokota, wanaweka kwenye maji ya moto.
Ndio.
Wakiweka kwenye maji ya moto ndio inadia, yani wakisogeza hivi inajiacha gisi wanavyoisokota.
Inakuwa kama utumbo.
Aha, kama utumbo. Yani kuna zile zingine yani hata uzisuke, hata ukizisokota zile ukiziweka kwenye maji, yani hazifanyi kazi, zinabaki hivyo hivyo.
Ndio.
Yani kuna OG na feki.
Sawa, nitarudi kwanza huko. Kipindi fulani hivi nilikuona ulikuwa ni bodaboda. Sasa kwa nini uachane na bodaboda afu ukawa umeingia huku sasa?
Ya, kwa sababu unajua maisha kwanza ni kitu kimoja, ujipange. Na kama unajipanga katika maisha ni kitu kizuri sana. Mimi nitumika bodaboda, yani kuanzia Kongo DRC mpaka nikafika hapa kambini nikafanya kazi ya boda, ikabidi niwe na kusanya kusanya hela. Yani natumika, mimi nilikuwa natumika hata kwenye mvua na niingia kwenye kazini. Nakusanya hela, nilikuwa na kesi yangu fulani nini mtungi nini, nikipata 200 natumbukizia ndani. Na mke na watoto na wanakula. Yani mnihesabu tu. Mungu akanisaidia, nikajaliwa nikapata 100,000, nikaanza biashara vyangu vya nini, nikajiajiri mwenyewe, nikaanza biashara vya rasta.
Sawa sawa. Labda kwa wale vijana ambao labda hawafanyi hizi kazi za kuuza biashara, kwa sababu unakuta yupo kwenye vijiwe, unawaambia nini kwa labda kwa ushauri wako?
Unajua vijana siku hizi wanajaribisha sana. Yani kujaribisha ni kitu cha kwanza, wanakosa uaminifu. Yani katika maisha nilivyogundua, cha kwanza wewe mwaminifu. Hata wao wanasemaga mimi naenda kuzimu. Kuzimu hawezi kupatia kitu bila uaminifu. Hata Mwenyezi Mungu hawezi kupatia Roho Mtakatifu bila kupata uaminifu wako. Ninachoomba vijana tufanye kazi na tuwe waaminifu. Na vile vitu vya kudishawishi kwenye madrogi, yani ulevi ulevi, kudisha
Anakamatwa wizi, na mke wa mtu.
nakamatwa wizi, mke wa mtu, tuachane na vile vitu. Unajua nini, wanawake siku hizi wanapenda ni hela. Unaweza kuwa una hela yako, hata kuna sura mbaya watakufuata tu. Watoto siku hizi kuna watu wengine wazaa lakini wanapata watoto kwa sababu wana hela. Wana hela ndio kwa maana wanapata wale watoto, wanazaa, wanapata wake kwa sababu wana hela. Mwanamke hawezi kupenda bila hela.
Ndio.
Yaani tupambane na maisha ndugu yangu, tufanye kazi.
Ndio.
Ndio ushauri kidogo naweza kupatia vijana wenzangu wowote wanapatikana Tanzania, DRC, Marekani. Yani tufanye kazi, tusitegemeane. Oh, ndugu yangu mimi nipo Marekani, ndugu yangu mimi nipo DRC. Jitegemee kwanza mwenyewe. Sasa ndugu yangu siku utafeli utakuwaje ndugu yangu?
Ndio.
Yani ni acha maana tufanye kazi.
Ni kazi.
Mimi hapa na watoto watano lakini sasa hivi nakula vizuri, naishi vizuri, tena mimi ni Muislamu, nafunga Ramadhani. Yani kila kitu nategemea kazi yangu ya hapa.
Kwa hiyo upo kwenye swaumu.
Nipo kwenye swaumu kabisa.
Oh, pole sana.
Na nachoomba ndugu zangu Waislamu ni support nini na mimi niendelee kimaisha yani. Ndio hivyo.
Kwa yule ambaye labda anaweza kawa na moyo wa huruma akusaidie.
Anisaidie, ndio hivyo ndugu yangu.
Ndio.
Unajua familia hii lazima tunasapotiana kimaisha.
Ndio.
Ndio hivyo.
Basi changamoto gani labda ambayo huwa unaipata kwenye kuuza vitu kama hivi vya kike? Labda ukienda kumuuzia mtu ambaye labda hajakupa hela, aidha hana mtu yoyote wa kumlipia, changamoto gani ambayo huwa unaipata?
Unajua hii kazi ya wasichana, ya wanawake, na lazima uwe na moyo mkubwa. Kuna mwingine anaweza kukuomba rasta, bwana naomba rasta, niletee rasta fulani. Alafu ukifika pale anakuambia mimi hiyo rasta mimi sitaki, rudi na virasta vyako. Sasa inajikuta kama wewe una moyo, yani kama vile moyo wa chui, una yule dada nimfanyaje, nimpige? Lakini cha maana tu ni kuweka utulivu.
Ndio.
Na kuna mwingine mdada anakuambia bwana mimi hapa mimi nataka tufanye tu mapenzi nini, nipatie rasta 3 4 5. Yaani kama na wao kazi leo ndugu yangu naombesha hizo biashara, watoto wanakufa njaa.
Ndio.
Wewe lao unaipata mwenyewe, lakini watoto nyumbani wanafanya wanasota.
Ndio.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo kuna changamoto ambazo wewe unazipata.
Nazipata kweli lakini nazivumilia.
Ndio.
Nazipata lakini nazimetrize, yani nazivumilia.
Kipato gani ambacho wewe unakiingiza kwa siku labda?
Yani mimi kwa siku kabisa, yani kwa siku nikiuza sana mimi, nikiuza sana 40,000, 35,000, na maisha yanaenda tu ndugu yangu.
Alafu najua kwamba mke wako ni mjamzito. Vipi labda unatualika?
Ya. Shemeji nitamialika lazima. Mimi sinafanya kazi ndugu yangu, lazima mkule hata vichai chai nini. Hata vichai chai hivi maragi maragi mtatumia tu ndugu yangu, tamialika.
Sasa mimi nilijuaje kwamba wife ni mjamzito?
Wewe si mfanya nani mtu wewe ni nyinyi wa Mbeya.
Wa Mbeya. Sisi wa Mbeya.
Watu wa TV ni wa Mbeya.
Sio watu wa, sisi ni watu wa Mbeya, Mbeya kule.
Wa Mbeya, Mbeya, Mbeya yani kule mjini kama hata Mbeya, Mbeya huko Mbeya ndio hivyo.
Mbeya. Sawa, vipi labda kwa huu mzigo ambao upo huku kwa nyuma? Humu mna aise. Ni vingi.
Unabeba mwanangu.
Kwa hapa ni kama bunda ngapi?
Hapo hivyo. Mimi mwenyewe sisabiaje. Hivi naweka 5 5. Yani nazichanganya marangi. 5 yani kama ni nyeusi ndefu naweka 10. Fupi 10. Chocolate 10. Yani hapa na mzigo kabisa. Yani nikimpata mwingine mtu hawezi kuinyanyua.
Kweli.
Hawezi kuinyanyua kabisa.
Na mzigo ambao upo nyumbani labda.
Mzigo upo. Mzigo upo bado upo kabisa. Yani siku hizi sasa kipindi huu mwaka umeisha rasta zitoki tena sana.
Au kuna mtu ambaye anakupa support ndugu yangu? Si tuambizane.
Amna, mimi mwenyewe nimefanya, nimepambania matope hii, nimesota kabisa mblaza. Hata mvua ilikuwa inanyesha niko na pikipiki. Nilikuwa nasota kabisa, kila mtu ananifahamu, hata hii kwenye TV akiniona nasema jamaa kweli wewe anasema ukweli. Nilisota kabisa mpaka mimi kila mtu kunicheka. Huyu jamaa vipi, mpaka nimebaki naumwa kabisa kwa nini kupambania maisha nini ya kujiajiri mwenyewe.
Sasa labda kwa mtaani ukiwa umepita hivi wanakwambia yule jamaa bana anafanya kazi za ajabu za kuuza meshe. Wewe huwa unamchukuliaje mtu kama huyo?
Unajua siku nyingi wajinga wajielewi. Yani unajikuta mtu anafanyiziwa nini shopping Marekani. Yani anapewa vyakula vya yani anapewa vyakula vya chini. Lazima azungumze. Lakini sasa mimi namuelewa ni mjinga, hajielewi. Naye akikua atajielewa. Kwa sababu kuna Kanini kidogo naweza kuelezea hapa.
Ndiyo.
Nguruwe aliambiaga mama yake eti mama, mbona kwenye kinywa chako kuna uchafu? Alafu mama yake akamwambia mwanangu, subiri utaiona. Hiyo uchafu wangu utaiona. Kipindi nguruwe anakuwa anakuwa anakuwa, alafu naye njaa ikaanza kumuuma. Alivyoingia naye hivi kwenye udongo naye akajikuta na uchafu. Akamwambia mama, kweli nakukubali wewe ni mama yangu kabisa. Na kinywa cha mzee kinanuka kina kisemi uongo. Ya. Ndio hivyo.
Asante sana na shukrani sana kwa muda wako.
Asante bro, na mimi nashukuru sana. Waambiwa ndugu zangu wa Kiislamu wanisupport kabisa, yani wanisikilie huruma, wanisupport kwenye kazi yangu.
Ndio. Labda wakitaka kukupata labda kwa namba ya simu labda.
Mimi namba yangu ya simu mbona ipo tu sawa bro. Yani 0686 951 381.
Yeah. Huyo hapo ni Chinga wa Dunia. Chinga wa Dunia, tukisema Chinga wa Dunia unamuelewa. Maana anapambana sana, anauza biashara hivi hapa mesh za kike.
Yeah.
Kuna aina zote kama unazoziona hapo. Na huku nyuma kuna zaidi ya kama sijui ni 100 hizi.
Na hapo kuna mzigo kweli hapo.
Kwa kweli Kweli umetisha sana.
kabisa kuna mzigo.
Asante sana kwa muda wako.
Asante brother, mimi nashukuru.
Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official, nyuma kamera yupo Nembo. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana tumezungumza vya kutosha sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.